إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المؤمنون، baraka ni tamko ambalo wengi wetu tutalisikia na tunalifahamu. Wanazuoni wa Kiislamu katika kufafanua maana ya baraka wanasema maanaha thubutul khair al-ilahi fi shay'in. Baraka maana yake ni khairi ya Allah subhanahu wa ta'ala kuingia katika jambo. Fa idha waqa'at fi qalilin katharat, jambo hilo ikiwa baraka litaingia ndani yake, ikiwa ni kidogo litakuwa ni nyingi. Wa in kana kathiran, na jambo lenyewe likiwa ni jambo kubwa au yakiwa ni mambo mengi, kathura naf'u, manufaa yake yanazidi na yanakuwa ni makubwa. Baraka hayo alikhwa ni katika mambo na misingi mikubwa ambayo Muislamu atakiwa aifahamu ili apate kujua kuitafutia sababu yake baraka hiyo. Baraka ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huijalia ikawa katika mali, baraka ikawa katika wakati, baraka inakuwa katika umri, baraka inakuwa katika mke, baraka inakuwa katika watoto, baraka inakuwa katika kila jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala humneemesha kwalo mwanadamu. Kwa hivyo matatizo leo ambayo sisi Waislamu wengi wetu tulionayo si matatizo mengine isipokuwa, au huenda ikawa zaidi matatizo hayo yanaelemea katika kwamba Waislamu wamekosa kufahamu sababu za kutafuta baraka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule anayelilia watoto, watoto anao. Kuna aliyeruzukiwa watoto 10, kuna aliyeruzukiwa watoto zaidi ya hapo au chini ya hapo kidogo, waume na wake, lakini akiangalia manufaa ya wale watoto ni madogo sana. Kuna aliyeruzukiwa ilmu, lakini akiangalia manufaa ya ilmu alionayo ni kidogo sana. Kuna aliyeruzukiwa mali, akiangalia manufaa ya mali alionayo ni kidogo sana, bali huenda ikawa mali yenyewe ni miongoni mwa sababu ya adhabu kwake, ndio inayomletea stress, ndio inayomletea kila aina ya depression na matatizo. Katika khutba ya Ijumaa ya leo, ayuha alikhwa, kwa sababu baraka ina milango mingi, tuangalie mlango mmoja tu peke yake katika kujikumbusha mafundisho ya Qur'an na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunatizama baraka fi rizq, baraka katika riziki hii ambayo kila mwanadamu leo anaikimbilia asubuhi na jioni, na kuna wengine ambao wameifanya ndio ibada na ndio kila kitu chao katika maisha yao. Mafundisho ya Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatubainishia sababu za baraka katika riziki. Baraka hiyo ukiipata katika riziki, basi hata ikiwa riziki yako ni kidogo, utaiona kwamba ni nyingi, utatosheka nayo. Yule aliyepewa riziki nyingi kunjufu ataona manufaa ya riziki ile ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuanza kuona baraka ile inatapakaa na kuenea katika kila sehemu ya maisha yake. Sababu ya kwanza ya ikhwa ya baraka katika riziki kwa Muislamu, kwa mu'min, asababu al-awwal taqwa Allah azza wa jalla, ni kuwa na taqwa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa. Taqwa ambayo wanazuoni katika kufasiri maana ya taqwa wanasema at-taqwa an ta'mala bi ta'ati Allah, Ala nurin min Allah tarju thawab Allah, wa an tatruka ma'siyata Allah ala nurin min Allah takhafu iqab Allah. Maana ya tuqa ni kutekeleza amali ya taa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala nurin min Allah, unatekeleza amali ile ya taa kwa mujibu wa nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani kwa mujibu wa mwongozo wake, kwa mujibu wa mafundisho aliyoteremsha kupitia kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Tarju thawab Allah, na huku unataraji thawabu ya Allah azza wa jalla subhanahu. Wa an tatruka ma'siyata Allah, na ni kuacha maasiya, kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kumkhalif. Ala nurin min Allah kadhalik, unapoacha maasi na kuacha yale yaliyoharamishwa na kukatazwa, unafanya hivyo kwa mujibu wa mafundisho na nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Tarju au takhafu iqab Allah, na huku unachelea adhabu na yale mambo mazito ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaekea wale wanaokhalifu amri yake na kumasi. Dalili ya kwamba taa, dalili ya kwamba taqwa ni miongoni mwa asbab baraka fi rizq, asbab albaraka fi rizq, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul A'raf aya 96, yaqulu rabbuna subhanahu walau anna ahla alqura amanu wattaqu lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. Lau kama watu wa kitongoji wale walioadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala wangalikuwa ni watu walioamini na kuwa na takwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa kikweli kweli, lanazzalna alaihim barakatin minas samai wal ardh. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tungeliwateremshia baraka nyingi zikawamiminikia kutoka mbinguni na kutoka kwenye ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik dalili kuonesha kwamba taqwa ni miongoni mwa asbab ya baraka katika riziki, qaulul haqq subhanahu wa ta'ala katika sura at-Talaq aya ya 2 mpaka aya ya 3, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yule atakayekuwa na taqwa, Allah subhanahu wa ta'ala daima na dawama saa zote atamfungulia milango ya kutokea anapokuwa katika shida, atamuonesha pahala pa kutokea anapokuwa katika matatizo na mashakil. Allah subhanahu wa ta'ala atamtatulia matatizo yale. Kadhalika faida ya taqwa katika aya hii, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah jalla fi ulah atamfungulia milango mbalimbali ya riziki ambayo itamshukia pamoja na baraka, min haythu la yahtasib, kwa njia ambayo yeye mwenyewe hafahamu wala hatambui. Sababu ya pili min asbab albaraka fi rizq, atawakkulu ala Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumtegemea Allah jalla jalalu katika kuitafuta ile riziki. Kumtegemea Allah subhanahu katika kuitafuta ile riziki, kwa dalili ya aya ndani ya Qur'ani anapotuambia Allah subhanahu wa ta'ala katika hii sura at-Talaq aya ya 3, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, yule ambaye atamtegemea Allah jalla wa jalla fi ula, jalla tabaraka ismuhu tabaraka wa ta'ala, atakayemtegemea kikweli kweli kwa dhati na kwa ukweli, huyo ndiye ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamtosheleza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kama alivyopokea Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, law annakum tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulih, law enyi waislamu mungelikuwa mumejitegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, angeliwapa riziki kama anavyowapa ndege. Vipi anawapa Allah subhanahu wa ta'ala ndege riziki zao? Taghdu khimasan, wanatoka asubuhi wakiwa matumbo yao yana njaa, wataruhu bitanan, na wanarudi jioni yakiwa matumbo yao yamejaa. Ndege hana elimu, ndege hana nguvu, ndege hana sultan, Ndege hana umaarufu wote isipokuwa kadiri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia katika maumbile kama alivyopanga katika maumbile yake. Sabbihisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada. Kwa hivyo viumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa akili ndogo ya kutafuta ile riziki ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia. Hawana certificate, hawana experience, hawana elimu, hawana ufundi wa aina yoyote. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia taghdu khimasan, wanatoka asubuhi wakiwa wana njaa, wataruhu bitanan, na wanarudi jioni katika majumba yao wakiwa wameshiba. Kaifa walimadha? Liannahum yatawakkaluna ala Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ndege wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli. Sababu ya tatu min asbab albaraka fi rizq al-infaq wa kathratu sadaqat, ni kutoa kwa wingi na kutoa sadakati kwa wingi na kufanya khairi kwa wingi. Lile jambo ambalo Muislamu kwa kupitia kwa mahisabu ya kibinadamu anaona kwamba akifanya mali yake inapungua, kumbe ni kinyume chake kabisa, kwamba ukitoa ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala hukujalia baraka katika mali yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa uhakika wa jambo hili katika Qur'an fi surati 7 aya 39, yaqulu al-haqq subhanahu wa ta'ala wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuh. Jambo lolote ambalo mnalitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi yeye atawapa mbadala wake. Kuna mbadala ulio bora kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kuna khalaf na badal ahsan wa afdal wa a'zamu baraka min badali Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hamna. Kwa hivyo kila unapozidi kutoa na Allah Subhanahu wa Ta'ala naye anazidi kukupa mbadala. Wa hadha albadal wa hadha alkhalaf fi dunya bilmal wal khair wal baraka wa fi al-akhirah bithawab aljazil. Katika dunia hii mbadala wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba anakutilia baraka katika mali. Ingawa huioni wewe labda ikikua na ikiongezeka kwa macho yako au kwa mahesabu ya mwanadamu kulingana na vile anavyojua kiulimwengu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa baraka na khairi nyingi katika mali ingawa ni kidogo. Na akhira wala usiulize, dhalika fadlullahi yutihi man yasha, anawapa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila yake. Katika akhira atakwenda kutoa thawabu marudufu na marudufu zaidi siku ya kiyama Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya nne min asbab albaraka fi rizq albu'du 'anil mali alharami bishatta anwa'i, ni kuwa mbali na kukaa mbali na mali ya haram ya kila aina. Ikiwa unataka baraka katika mali, katika riziki, basi fahamu ya kwamba unawajibika kukaa mbali na mali ya haram ya kila aina. Mfano wake ni mali ya riba ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja ndani ya Qur'an fi surati al-Baqara aya 276, yaqulu al-haqq subhanahu yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi sadaqat. Allah Subhanahu wa Ta'ala hufutilia mbali baraka ya mali iliyochumwa au iliyopatikana kupitia kwa riba. Ingawa wewe unaona kwamba umepata, unaona kwamba umefanya, waona kwamba umejenga, waona kwamba umetengeza, umejisongeza mbele, lakini chanzo cha mali, chanzo cha riziki ni riba, basi fahamu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala baraka yake kashaiondoa. Umebaki na nini? Umebaki na wewe na shetani. Na wale wanaotoa sadaka Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yurbi sadaqat, na wale wanaotoa sadaka Allah anazikuza zile sadaka zao na kuzilea, zinakuwa na zinakuwa ili zipate kutoa thawabu zaidi na baraka zaidi. Kwa hivyo mali ya haram kamwe na katu hakumpelekei Muislamu kuwa na baraka katika riziki yake. Hata ukiona wewe kwa mujibu wa akili zako na fahamu zako zilizo ndogo kulingana na kimaisha ya kidunia, unaona kwamba ule ndio mlango wa kupitia, pale ndio chanzo cha kupata utajiri na kuwa na mali na kuwa na nafasi, ili watu waseme pia fulani anacho. Lakini jua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala pale baraka yake kashaondoa kitambo. Mwishowe unabakia fi hasra, Hasra adhima fi hadhihi dunya, na kesho siku ya kiyama ikiwa hukutubia basi tambua ya kwamba kutakuwa na hisabu nzito يوم القيامه. Fadhanu biharbin min Allah wa rasulih, wale ambao hawataki kuachana na mambo ya riba basi Allah jalla wa ala anawatangazia vita vikali waziwazi vyake yeye subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake dhidi ya watu hawa wanaoendelea na amali hii. Sababu ya tano, min asbabi jalbi albaraka fi rizq, katika sababu za kupata baraka katika riziki ni albukur watabkir fi talab rizq, ni kurauka kutoka mapema kwenda kutafuta riziki. Huwezi kupata baraka katika riziki ikiwa ni wewe ni mtu wa kulala baada salati alfajri. Sala alfajiri ikiwa umeswali, ikiwa ni miongoni mwa wale wanaoswali swala alfajiri, alhamdulillah. Maana kuna waislamu wengine nao ni wengi ambao hawaisali kamwe hiyo swala alfajiri. Sasa ikiwa umeswali alfajiri na unatafuta baraka fi rizq, la ta'udu ila an-nawm, la ta'ud ila an-nawm, usirudi kulala. Limadha? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainishia ya kwamba baraka inapatikana katika kurauka mapema kama wanavyorauka ndege. An Sakhr ibn Da'ama al-Ghamidi radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kupitia kwa hadithi hii ya Sakhr al-Ghamidi radiyallahu anhu, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anauombea umma wake wale wanaorauka mapema kwenda kutafuta riziki zao. Anawaombea Allah subhanahu wa ta'ala awape baraka. Allahumma, ewe Mola, barik li ummati, wabarikie umma wangu, fi bukuriha, katika kurauka kwao. Kwa hivyo siri ya riziki, siri ya baraka katika riziki, na Allah subhanahu wa ta'ala kukujalia khairi na manufaa katika ile riziki, ukaiona kwamba ina natija, ukaiona ina manufaa, ni Muislamu kurauka kama hivi ilivyopokewa katika dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo amepokea Imam Abu Daud wa Tirmidhi, wa huwa hadithun sahih. Sababu ya sita min asbabi jalbi arrizqi, jalbi albaraka fi rizq, ni birrul walidain wa silatur rahim, ni kuwa na alaka nzuri, kukaa vizuri na wema na wazazi wako, kuwa na mawasiliano mazuri na wazazi na kuunga kizazi chako. Ikiwa unatafuta baraka katika riziki, basi wale ambao wanaitwa kizazi, wanaoitwa ulul arham, watafute uwaunge ikiwa uliwakata kule nyuma. Kama uliwatupilia mbali watu wako, kizazi chako, wajomba na ndugu na wengineo na wengineo, hawa wote ni ulul arham katika kizazi ambao uliamrishwa kuwaunga, basi watafute, nenda katengeneze halaka yako na wao, kwa sababu baraka katika riziki na baraka katika umri Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika kuunga hicho kizazi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi iliyopitia kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu fi alhadith alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim, qala sallallahu alayhi wasallam, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi umrihi au fi ajalihi falyasil rahimah. Yule ambaye atapendelea Allah subhanahu wa ta'ala amkunjulie, amfungulie katika riziki yake, yani amtilie baraka katika riziki, ajalie riziki yake ina barakat, ina khairi na manufaa. Wa yusalahu fi umri au fi ajali, na ajalie umri wake hata kama ni umri mdogo, Allah subhanahu wa ta'ala ajalie umri wake uwe ni umri wa khair, uwe ni umri wa baraka ambao ndani yake kunapatikaniwa amalu salih, kunapatikaniwa mambo mazuri katika ule umri. Basi falyasil rahima, ni aunge kizazi chake. Kuna waislamu ambao miaka na vikaka, miaka ingia miaka inatoka, na yeye amefunga mdomo, amempa kishogo au amempa mgongo nduguye au watu wake wa ulul arham, mjomba wake au ami yake au ameme yake, shangazi yake na wengineo. Kaifa tanalu albaraka fi rizq?
Hali yako ikiwa ni hii, unataraji vipi riziki Allah Subhanahu wa Ta'ala kufungulia? Na umri wako vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala ataujalia kuwa na baraka, wakati wewe umewatenga kando watu wako na umejalia mawasiliano au umeyafanya mawasiliano yamekuwa yamekatika? Kwa hivyo Waislamu tusimame na mambo haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainishia, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kadhalika ameyataja ndani ya Qur'ani tukufu. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, ayuha al-muslimun, sababu ya mwisho ambayo tunahitaji katika khutba hii ya leo ya kupata baraka katika riziki ni kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua. Dua thumma dua thumma dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kama katika hadithi iliyopokewa na Ummul Mu'minin Ummu Salama radhiyallahu anha fi sahihi fi sunani Ibn Majah, qalat, anasema radhiyallahu anha, kana nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam, yaqulu, akisema, idha salla as-subh, anapomaliza kuswali swala ya asubuhi, hina yusallim, baada ya kutoa salamu, anasemaje? Anasema, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, ya Rabbi, ewe Mola wangu, nakuomba unipe ilmu iliyo na manufaa, wa rizqan tayyiban, na unipe riziki ambayo ni halali nzuri, iliyo na baraka, iliyo na khairi na manufaa ndani yake, wa amalan mutaqabbala, na unijalie niwe na amali ambayo utaikubali, itakuwa ni nzuri njema, ambayo utanilipa kwa khairi siku ya kiyama. Ayuha almuslimun, tushikamane na sababu hizi za baraka katika riziki, kwa sababu al-ibra, mazingatio, laysa bikathrati al-amwal watharawat, lakin al-ibra bikathrati al-barakati warahmat. Mazingatio sio kwa wingi wa mali, sio kwa wingi wa uwezo na nafasi, bali ibra ni kwa wingi wa baraka. Hata ikiwa Muislamu mali yake ni kidogo, lakini inaangaliwa ile khairi na manufaa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka na ameijalia katika riziki ile. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal 'afafa wal ghina. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.